Maafisa wakuu serikalini katika ofisi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua wamehojiwa na maafisa wa DCI kuhusu nafasi yao katika maandamano yaliyofanyika hivi majuzi, ambapo inadaiwa walishiriki katika kufadhili wahuni ambao wanadaiwa kuvuruga amani nchini na kuiba mali ya watu.
Upelelezi wa kuwanasa wanasiasa waliohusika katika kufadhili maandamano umeng'oa nanga rasmi. Leo maafisa watatu katika ofisi ya naibu rais Rigathi Gachagua wamepigwa msasa na maafisa kutoka Wizara ya Upelelezi na Mashtaka ya Jinai DCI. Inasemekana wanasiasa hawa walihusika katika kuchangia vurugu kufanyika na kupora biashara za watu katika mji wa Nairobi na maeneo ya Mlima Kenya. Mmoja akiwa ni mshauri wa masuala ya siasa katika ofisi ya naibu rais, mshauri wa masuala ya vijana na katibu wa kibinafsi. Polisi wanatarajia pia kurekodi taarifa ya wanasiasa wakiwemo baadhi ya magavana. Maafisa wanaoshughulikia mchakato huo wamekuwa wakipokea taarifa kutoka kwa umma na ambapo wanahoji kwamba hawatachukuliwa hatua sasa hadi pale ambapo ushahidi wa kutosha utakapopatikana. Mojawapo ya ripoti ambayo imepatikana ni kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakifadhili vijana hasa wahuni kuzua vurugu ili kutekeleza wizi na kisha kulaumu kizazi cha Gen Z. Ripoti nyingine pia inaashiria kwamba kuna wanasiasa ambao waliwalipa wahuni kuvamia ofisi za serikali. Ikumbuke wiki chache zilizopita naibu rais Rigathi Gachagua alilaumu ofisi ya kutoa taarifa kwa serikali NIS kwa kukosa kumpa rais habari kamili kuhusu maandamano, swala ambalo linaweka taifa katika hatari.
Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died.
Sasa baadhi ya wabunge wanashinikiza kutimuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua ofisini, kisa na maana ya kwenda kinyume na utawala wa Rais William Ruto. Lakini gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga anasema kwamba haitawezekana.
We have heard and we have seen that there are efforts to bring an impeachment motion against the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, with very frivolous accusations. Accusations that he, when they were in a cabinet meeting, he actually opposed the finance bill.
Let us not think that in fact it will be a business as usual to bring such a motion of a deputy president of the Republic of Kenya, a person who comes from a particular region. This one, I can tell you, to bring a lot of backlash.
Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Kwingineko ni kwa wawakilishi.